BAWACHA kanda ya Pwani, leo tutaenda kuchoma vile vitenge alivyotupa Samia kama zawadi siku ya wanawake duniani mwaka jana.
Ni taarifa za Jambo TV na mapema kabisa asubuhi ya leo kupitia mitandao ya kijamii ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema ilitokea taarifa ikielezwa kwamba katibu mwenezi wa baraza la wanawake wa chama hicho kwa maana ya BAWACHA Taifa Aisha Machano akiwa kule Kibiti mkoani Pwani akiendelea na majukumu yake ya kawaida ya ujenzi na kuhakikisha kwamba anakijenga chama hicho, basi ilitoka taarifa ikidaiwa kwamba ametekwa, kupigwa na kisha kutupwa porini. Taarifa ya chama hicho ambayo ilikuwa imechapishwa kabisa mapema asubuhi ya leo imedai kuwa vijana wa bodaboda ambao walikuwa wamemwokota kigogo huyo wa BAWACHA akiwa katika hali mbaya na maumivu makali sana. Na hata hivyo inadaiwa kuwa watu waliokuwa wamemteka walitaka maelezo ya kwamba ni nani aliyewaelekeza kwa maana ya wao BAWACHA kuchoma vitenge walivyopatiwa na Rais Dr. Samia Suluhu Hassan katika maadhimisho ya siku ya wanawake duniani mwaka 2023 kule mkoani Kilimanjaro. Itakumbukwa ya kwamba wakati walipokutana na wanahabari hivi karibuni BAWACHA walilaani na wakati mwingine kukemea masuala mbalimbali yanayoendelea hapa nchini kwa maana matukio ya utekaji, mauaji na mambo mengine kama hayo. Na katika press hiyo mbele ya wanahabari, Aisha Machano ndo ambaye alikuwa anazungumza ama alikuwa mzungumzaji mkuu katika mkutano na wanahabari. Pamoja na mambo mengine, walionyesha kutofurahishwa na kauli zilizotolewa na Rais wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan alipokuwa amekutana na wanawake wa UWT kwa maana umoja wa wanawake wa Chama cha Mapinduzi kule Songea mkoani Ruvuma. Na mwisho wa siku wakatangaza ya kwamba zawadi za vitenge ambazo walikuwa wamepatiwa na Rais Samia mwaka jana watazichoma moto, na mwisho wa siku wakazichoma moto hadharani kuthibitisha ya kwamba kuchukizwa na kile kilichokuwa kinaendelea. Kwa hiyo taarifa ya Chadema ambayo ilitoka mapema leo ikieleza kuhusiana na kada huyo ama kigogo huyo wa BAWACHA kutekwa, kupigwa na kuokotwa polini, inaelezwa ya kwamba ndani yake hawa ambao wamefanya matendo hayo walikuwa wanamhoji kwamba ni nani aliyekuwa amewatuma wachukue maamuzi hayo. Jambo TV tumefunga safari ya kufuatilia kinaga ubaga kujua undani wa jambo hili na ikiwezekana kutafuta undani wake na kujua wapi ambako hasa mgonjwa huyo amelazwa. Taarifa zake mwanzoni zilikuwa fiche kidogo kwa sababu Chadema wenyewe mwanzoni hawakuwa tayari kueleza mgonjwa amelazwa katika eneo gani, ingawa baadaye walikuja kutoa taarifa wakieleza ya kwamba amelazwa katika hospitali ya mkoa ya Mwananyamala. Tumefunga safari mpaka hospitali ya mkoa ya Mwananyamala kwa ajili ya kujua kile kinachoendelea, na pamoja na mambo mengine, in charge wa hospitali ya rufaa ya mkoa ya Mwananyamala alitueleza ya kwamba jambo hilo analifuatilia na atatupa na majibu ya kuhusiana na undani wake. Hata hivyo, saa chache baadaye katika hospitali hiyo, Jambo TV tukiwa katika viwanja hivyo tumeshuhudia baadhi ya viongozi wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, lakini pia baadhi ya viongozi wa baraza la wanawake kwa maana ya BAWACHA wakifika kwa ajili ya kumjulia hali mgonjwa huyo. Na mwisho wa siku tulimshuhudia mgonjwa huyo akitoka katika viunga vya hospitali akiwa ameambatana na viongozi mbalimbali wa Chadema.
Kibiti ulienda lini? Okay, unakaa Kibiti.
Yangu mbona haichukui nayo kwanza?
Pole sana. Kwa hiyo maanake walikuja kufuata nyumbani kwako ama?
Aje. Njoo emergency hapa.
Njoo, anasemaje?
Anakuja kuangalia hiyo hali yako unavyojisikia
Emergency.
Eh,
atamweleza.
Emergency bana, na wewe vipi wewe?
tafadhali Aisha, unaumwa, naomba ujue kabisa wewe unaumwa, unahitaji utulivu.
Mpe mtu mwingine simu. Emergency, wewe useme emergency hujui.
Tuone.
Hapana. Ile kuna nini hiyo habari ya waandishi. Aisha, umeshakula kitu?
Hakuna chai.
Hayo nimeyaona imeshangaza.
Kibiti ulienda lini? Okay, unakaa Kibiti.
Nje ya hayo, tumefanya jitihada za hapa na pale kuhakikisha tunapata taarifa kutoka katika uongozi wa hospitali ili kujua kilichopo nyuma ya pazia na kujua kile ambacho kinaendelea. Hata hivyo, tunasikitika ya kwamba hatukupata taarifa za moja kwa moja baada ya kuelezwa kwamba daktari aliyemshughulikia ama kumpokea mgonjwa huyo hayuko zamu kwa sasa. Hivyo tunapaswa kurejea tena endapo daktari huyo atakaporejea. Hata hivyo, tulipewa ushauri ya kwamba turejee tena baadaye hospitalini hapo ili kuona kama endapo daktari huyo aliyempokea amerejea, kwa sababu yeye ndiye mwenye taarifa zaidi za kina kuhusiana na hilo. Hata hivyo, inchaji alienda mbali zaidi kwamba hata mgonjwa mwenyewe ripoti ya PF3 fomu namba 3 ya jeshi la polisi pia haijajazwa kwa sababu ya daktari mwenyewe kutokuwepo ofisini kwa sasa. Hii ni Jambo TV, tutaendelea kufuatilia zaidi kukupa kile kinachojiri kuhusiana na hili.
Mwaka jana tarehe 8 Machi 2023, BAWACHA tulimwalika kwenye kongamano siku ya wanawake duniani kwa upendo kabisa, tukitegemea mabadiliko chanya kwenye taifa letu. Tulimpa changamoto 9 za wanawake na Watanzania kama ifuatavyo. 1, kuboresha huduma za afya hususan kwa kina mama na watoto. 2, kupunguza kodi na tozo kwa wafanyabiashara wadogo wadogo ambao wengi wao ni wanawake na vijana. 3, kupunguza gharama za maisha. 4, kupunguza tatizo la ajira kwa vijana wetu. 5, kurejesha mchakato wa katiba. 6, kutatua kero ya maji hasa maeneo ya vijijini, maana waathirika wakubwa ni kina mama. 7, kuwaondoa COVID-19 bungeni. 8, kuboresha mfumo wa elimu kwa watoto wetu. 9, kurejea sheria kandamizi ya wanawake na watoto hasa sheria ya ndoa. Katika kongamano hilo tulimpa zawadi ya tuzo ya demokrasia na maridhiano na yeye akatupa zawadi ya vitenge. Ndugu waandishi wa habari, hata hivyo hakuna hata jambo moja ambalo Rais Samia amelifanyia kazi katika hayo mambo 9 tuliyomtaka. Hii ni dharau kwa BAWACHA na ni dharau kwa wanawake wapenda haki na maendeleo ya taifa lao. Hivyo basi, leo tumewaita hapa ili kuonyesha hasira zetu dhidi ya Rais Samia kwa kutokuchukua hatua yoyote dhidi ya mauaji, utekaji na kupotea kwa vijana wetu.